Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Qul, sema ewe Muhammad, waulize watu wako, liman ma fi samawati wal ard. Nyi mnaona kuna mbingu juu na huko mbinguni kuna vitu vingi vimewekwa, na mnaona nyinyi mko juu ya ardhi hapa mnaishi, na juu ya ardhi ya Allah pana mambo mengi kaweka. Sasa hebu tuulizane, liman, vimemilikiwa na nani? Ni mali ya nani? Ma fi samawati wal ardi, vilivyomo mbinguni na mbingu zenyewe na ardhi na vilivyopo ardhini, ni mali ya nani? Ni mali ya mtu? Si mali ya mtu. Mali ya taifa fulani? Hapana. Kama ni taifa hilo, taifa ni watu, watu ni wanani? Zingatieni vizuri, ni nani anayemiliki mbingu na vilivyoko mbinguni, na ni nani anamiliki ardhi na vilivyopo ardhini, tukiwemo na sisi? Na si wakuja tu. Kila mmoja akiambiwa hebu taja historia yako, una miaka mingapi, anajua nimekuja lini hapa, nani kakuleta. Lazima ufahamu na hilo pia, ulikuja kujaje. Ai, maana yake qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, kuwauliza hawa watu wako, limanil kainatu jamian khalqan wa milkan wa tasarrufa, viumbe vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, ni vya nani? Vya nani kwa maana tatu: khalqan, aliyeviumba ni nani? Wa milkan, ni nani anavimiliki? Wa tasarrufan, na ni nani anaye maintain, anayevisimamia na kuviendesha? Na hapa ukicha wanasema kuna mbuga zetu, lakini hawapelekei simba chakula wala chui. Habari ya chakula na maisha ya viumbe wa porini, ingawaje tunasema wetu, lakini wallahi hatuchangii hata riziki zao. Anayewamiliki ndo alopanga utaratibu wa riziki zao, vyakula vyao. Ni vya nani vilivyomo mbinguni na ardhini? Aliyeviumba, anayevimiliki na anayetasarrufu katika kuviendesha na kuvisimamia. Swali hilo. Wasualu liiqamati alhujja, swali hili maana yake ni kujenga hoja, kukitisha hoja. Tunaposema la ilaha illa Allah, ina maana hapana anayestahiki ibada za viumbe binadamu ila Allah, kwa sababu Allah ndo mmiliki wa huu ulimwengu na vilivyomo, tukiwemo na sisi. Yeye ndo katumiliki, ndiye aliyetuumba, ndiye ambaye hata sisi tunategemea mipango yake aliyotupangia ya kupata riziki. Yeye ndo Razak. Kasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitabin mubin. Hakuna kidudu chochote, kinyama chochote, kiumbe chochote kinachotembea juu ya ardhi katika viumbe vinavyoishi kwa kutegemea mlo, ila ratiba, makadirio ya riziki yake iko kwa Allah. Allah ndo alopanga riziki. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha, Allah anajua kila kiumbe maisha yake ya mwisho na maisha yake ya sasa aliyokadiriwa ya muda kwa ajili ya mtihani, anatujua. Kwa hiyo anasema hastahiki kuabudiwa yote ila yeye. Wewe na werevu wako na utajiri unaoona unao na elimu kubwa uliosoma ukajiona msomi, wewe umekuja hapa huna kitu. Vyote ulivyo navyo ni makadirio ya Allah. Alladhi khalaqa, yeye ndo ambaye kaumba. Khalaqa al-insana min alaqin, Allah kamuumba mwanadamu kutokana na tone la damu tu. Iqra wa rabbukal akram Alladhi allama bilqalami, soma, Mola wako ni mkarimu kuliko makarimu wote. Mola wako ndiye aliyesomesha akawapa viumbe wake wasomi elimu bilqalami, kwa msaada wa kalamu. Ni Allah ndo anatoa vyote hivi, ingawaje mtu huona kapata mwenyewe kwa ujanja wake. Mimi niko vizuri, nina akili. Nani kakupa akili? Kwani yule aliokosa kabisa ilikuwaje? We uliinunua duka gani? Vyote ulivyonavyo katika vipaji umekadiriwa, umepewa. Alqadiru yupo, ndo anayestahiki aabudiwe. Kama una akili, mshukuru aliyekupa hivyo alivyokupa, usimkufuru.